بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1444, katika silsila za durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosimama wazi kuanza kuitangaza da'wa baada ya kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kulingania wazi, na tulitaja aliposimama katika mlima wa Safa akawaita Makuraish na kuwatangazia wazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tukaeleza namna gani walipokea Makuraish da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa ammi yake Abu Lahab ndiye wa kwanza aliyesimama kumfanyia upinzani kijana wa ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makuraish walipoona kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam harudi nyuma katika ile da'wa aliyoanza kuwalingania, falamma tala dhalika, jambo likachukua muda, waraat Quraish أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرضيهم من شيء أنكروه عليه من فراقهم وعيب آلهتهم. Makuraish umepita muda waona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaridhishi katika chochote kile wanachomkataza, maana walikuwa watarajia kuwa ukimkataza akomeke, usifanye hivyo asifanye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea na da'wa. Kwa walikuwa hawataki awache ile hali waliokuwa nayo. Na nataka tufahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na makoreish katika ibada zao za ushirikina wanazifanya kabisa, na hili walikuwa wakiliona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajishughulishi na masanamu yao, wala hana habari nao, wala hafanyi zile shirki wanazofanya. Si kuwa walikuwa hawamuoni, walikuwa wakimuona ili jambo kutoka akulia na wao mpaka amefika miaka 40. Lakini tatizo lilianza pale alipoanza kuwalingania sasa wawache kile wanachokifanya. Hapa ndio kwenye matatizo. Waweza kuishi na watu kiwa wanyamazia yale yao wanaoyafanya, huambii kitu, hata kama wewe hufanyi watanyamaza tu. Pengine wataona hausi mwenzetu, lakini yanyamaza. Kwa wanachokitaka wewe angalau unyamaze tu, usiwazungumze. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatia aibu miungu yao kwa aya za Qur'an. Kwa mfano, walladhina tad'una min duni llahi ma yamlikuna min qitmir. Aibu si aibu, hawamiliki hata mfano wa mfuko wa koko ya tende, hawamiliki hao. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata wakisikia hawawezi kuitikia maombi yenu. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum. Waona bwana, Hatuita sisi washirikina bana, na washirikina. Usione eti Makuraish wakiitwa washirikina wafurahi. Kweli sisi washirikina. Aha. La waudhi ile. Hal yasma'unakum idh tad'un, hao mnaowaomba wawasikia hao masanamu mkiwaomba, au yanfa'unakum au yadhurrun, katika kisa cha Ibrahim aya za teremka tu. Qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun, hamna hoja, tumpata baba zetu sisi, basi na sisi twenda hivyo hivyo tu, hatuna hoja. Si aibu? Aibu, aibu, si aibu hizi. Sa Qur'ani ikawa yawafichua ule upungufu wa miungu yao na ujinga waliokuwa nao. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Oh, Qur'ani ikuwabakisha, ikawa Qur'ani yawaweka wazi. E bwana, wacha mambo hayo, wewe watutukana wewe. Na haya mambo yajirudia katika kila zama, kila zama haya mambo yajirudia. Ni katika masaili aljahil, mambo ya kijahilia ambayo yalikuwepo na yataendelea kuwepo maadamu kuna haki na batil, maadamu kuna binadamu wanaoishi. Sababu binadamu wale wale tu, ni wale wale tu. Namna walivyojibu wale na hawa watajibu hivyo, namna walivyofanya wale mtaona hawa pia wafanye hivyo hivyo. Na huku wakitizama Makuraish wamkuta ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amtetea kweli kweli, hakubali kumsalimisha kwa wao. Walipoona hivyo ile hali kwa namna hiyo, masha rijalun min ashrafi Quraish ila Abi Talib, wakakusanyana wale watu watukufu wale waheshimiwa katika Makuraish, kikundi wakaenda zao kwa nani? Kwa Abu Talib. Bana, twendeni e bwana, twendeni tukazungumze na Abu Talib awache kumtetea kijana wa ndugu yake, amezidi. Na hivi ndivyo inavyofanyika. Waweza kutoka wewe mwanafunzi ukaenda kijijini kwenu, kuna bid'a huko, kuna shirki zafanywa, msalama, ukawalingania kwa hikma na utulivu, hili jambo si sawa, hivi ndio sawa jamani, Allah yasema kadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam kadha. Ukapata kundi la wazee waliozoea mambo haya ya kishirikina na mambo ya kibid'a, wakakusanyika wakaja kwa babako, zungumza na mwanawe bwana, atutukana bwana, atuambia sisi tufanya bid'a, na nyinyi mfanya nini sasa? Si wazushi. Lakini hii bid'a hasana, lakini imbadilika kwa nzuri eh. Sasa hapo akija kusema hivyo waambie, lakini Ibn Umar asema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Wasemaje huko? Simuona atufanya sisi wapumbavu huyu tena, alafu kila akizungumza yeye qala Allah qala rasulu qala Allah, wewe watuudhi wewe. Wengine wazungumza hivyo wazi wazi, hawataki kusikia ile haki. Kwa jamaa wakakusanyika wakaelekea kwa Abu Talib. Na hao magwiji hawa sanadidu Quraish, wakubwa wa Quraish waliokwenda pale, Utbatu wa Shaybatu ibna Rabi'a. Walikuwepo Utba na Shayba, hawa ni ndugu wawili, Utbatu ibn Rabi'a na Shayba ibn Rabi'a. Na hao wote wawili waliuawa katika vita vya Badr wakiwa makafiri, hao walikufa katika kufuru. Qutila kafiraini fi ghazwati Badr al-kubra. Wa Abu Sufyan ibn Harb kadhalika, katika wale waliokwenda ni Abu Sufyan ibn Harb. Na Abu Sufyan tutakuja kumzungumzia huko mbele. Aslama fi fathi Makka wa hasuna islamuhu, baadaye alikuja kasilimu radhiyallahu anhu, lakini hapa bado alikuwa hajasilimu. Wa Abu al-Bakhtari, Abu al-Bakhtari Qutila kafiran fi ghazwati Badr al-Kubra, na pia aliuawa katika kufru. Yeye pia alikuwepo katika kikosi cha wale waliokwenda kumshtakia ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal Aswad ibn al-Muttalib, Aswad ibn al-Muttalib mata kafiran qabla ghazwati Badr al-Kubra, huyu alikufa katika kufru kabla hata ya vita vya Badr, alikufa akiwa kafiri. Wa Abu Jahl Amr ibn Hisham, nani hamjui Abu Jahl? Lakini hamjui kwa lipi? Abu Jahl muovu jamaa, tamzungumzia huo, mtaona uovu wake, muovu mpaka kufa. Huyu aliuawa katika vita vya Badr, inajulikana. Walwalid ibn al-Mughira, baba yake Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, Al-Walid ibn al-Mughira, na huyu pia tutakuja kumzungumzia hapa mbele. Mata kafiran kabla ghazwati Badr al-Kubra, walikufa kabla ya vita vya Badr akiwa kafiri. Wa Nubayh wa Munabbih ibn al-Hajjaj, Nubayh na Munabbih, Nubayh ibn Hajjaj na Munabbih ibn Hajjaj, qutila kafiraini fi ghazwati Badr al-Kubra, na hawa wawili wote waliuawa katika kufru katika vita vya Badr. Wal-Aas ibn Wa'il, Al-Aas ibn Wa'il mata kafiran qabla ghazwati Badr al-Kubra, walikufa katika kufru kabla ya vita vya Badr. Hawa sanadidu Quraish, waheshimiwa wa Makuraish, katika wakubwa wanaoheshimiwa katika mji wa Makka, wakaja mpaka kwa Abu Talib. Faqalu ya Aba Talib, kaja akamwambia kwa neno moja, ewe Aba Talib, inna ibna akhika qad sabba alihatana wa aba dinana. Tizama bwana, huyu mtoto wa ndugu yako huyu ametukana miungu yetu na akaitia aibu dini yetu na kuitia dosari. Unaona, yeye akikaa ni sisi tu tutukana, atia aibu dini yetu, wasafaha ahlamana, na akatufanya sisi akili zetu ni wajinga wapumbavu kabisa. Yeye ndio mwerevu, akatufanya sisi wajinga. Yani kuabudu masanamu sisi wajinga bwana. Kama leo umwambia mtu usimpelekee dua maiti, yani sisi wajinga, sisi mafikiri hatuna dalili sisi ya kuomba wa jamaa zetu. Dalili yako Abu Jahal. Abu Jahal hivyo alivyofanya ndio nyinyi mwafanya kabisa. Hakuna dalili la katika Qur'an wala katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam inawaelekeza watu kuambia nendeni mkaombe wafu, nendeni mkaombe maiti. Na hawa huku kadhalika waomba masanamu, aibu. Wadhallala abaana, awatia katika upotofu baba zetu. Yani kana wale wote walikuwa wakiabudu huko nyuma masanamu walikuwa wajinga wale wapotofu, yeye ndio ameongoka. Wallahi subhanallah, angalia ni maneno yao haya ilivyofanana na kila mtu wa batil. Hivi ndivyo wanavyosema. Fa imma an takuffahu anna, sitakupa warning wewe mzee, imma umkomeshe huyo kutokana na sisi, akome awache hivi anavyofanya. Wa imma an tukhallia bainana wa bainahu, ama wewe ondoka katikati, tuachie sisi, tutajua tutamfanya nini ukijana, tuachie sisi. Fa innaka ala mithli ma nahnu alayhi min khilafihi fanakfikahu, wewe uko kama sisi, kwa hivyo kila anachokizungumza udhidi yetu na wewe pia umo, kwa tuachie sisi, tutakutosheleza. Faqala Abu Talib qawlan rafiqan waraddahum raddan jamilan. Abu Talib akawaambia maneno mazuri ya upole, akawarudisha vizuri kwa maneno ya upole. Fansarafu anhu, jamaa wakaondoka kenda zao. Sasa hapa katika hawa tuliowataja nataka nimzungumzie Al-Walid ibn al-Mughira.
Huyu baba yake Khalid ibn al-Walid ambaye alikufa katika kufru. روى الحاكم في المستدرك وصححه عن ابن عباس رضي الله عنهما. Pokea hii riwaya al-Hakim katika mustadrak yake akaisahihisha hadithi hii kutoka kwa Ibn Abbas, asema anna al-Walid ibn al-Mughira jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Huyu al-Walid ibn al-Mughira Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mali nyingi sana, na alikuwa na watoto wengi wa kiume, akiwemo katika watoto wake Khalid ibn al-Walid na ndugu zake, watoto wengi wa kiume kama 10 hivi. Sasa walikuwa wale watoto wake wakitembea naye, na watoto walikuwa si watoto, yani watoto wakula Weetabix na nini Cerelac. Alikuwa na jeshi limemzunguka. Yani wewe ukajaribu wamheshimu kwa lazima, utamheshimu lazima. Yani akiambia watoto wake yule pale malizaneni naye yule pale, utakumutwa wewe mpaka ujue hiki nini. Kwa alikuwa kila anachokitaka katika dunia Allah amempa. Ikiwa ni mali ana mali nyingi, ikiwa ni watoto wa kiume ana wengi, ikiwa ni ukubwa na utukufu pale kwa Makureish wamtukuza, wamheshimu. Tena huyu ammi yake Abu Jahal, ammi yake Abu Jahal. Kwa huwa al-Walid ibn al-Mughira alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunani bwana kijana, una nini? Faqaraa alayhi al-Quran. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Quran. Na wale ni Arabun aqhah, si mimi na wewe hapa waweza kusomewa aya za Quran zapita tu humu, zapita huku, zapita huku, zapita sikio hili, zapita, hakuna kitu unaelewa, wasikia tu. Huyu alikuwa aelewa kila anachoambiwa pale, na yuwajua nini maana ya ufasaha, aelewa Kiarabu kisawa sawa. Fakaannahu raqa lahu, aliposomewa Quran kama akalainika hivi. So maneno ya haki, binadamu akirudi katika asili yake yufuata haki, lakini ni inadi tu baadhi ya watu walikuwa nayo. Kwa hivyo akawa mlaini kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia yale maneno mazito ya Qur'an. Fabalagha dhalika Aba Jahl, nikiwaambia Abu Jahl jituovu, sikiza hapo. Habari zikamfikia Abu Jahl kuwa Al-Walid ibn al-Mughira ambaye ni ammi yake tu amesomewa Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameanza kulainika. Habari zishamfikia. Faatahu faqala ya am, akaja mpaka kwake jambazi na jitu ovu sana, ambe ewe ammi yangu, inna qaumaka yarawna an yajma'u laka malan, watu wako Makuraish wamekaa wakaona wakukusanyie mali wewe, labda maskini wewe mtokora. Watu wako wamekaa wakaamua bwana wakukusanyie, wakufanyie mchango. Qala lima, kwa nini wanafanyia hivyo? Nawaambia mimi, ala liyu'tukahu fa innaka ataita Muhammadan, ili wakupe wankuona wewe unkwenda kwa Muhammad pale, ankana watu maskini maskini na nini, na wewe pia umo. Kwa tunaamua sisi tukuchangie, wasemaje? Amchokora. Qala, asema qad alimat quraish annani min akthariha malan. Angalia mtu anavyojifakirisha, Makuraish wote wanitambua mimi, hakuna mtu mwenye mali hapa kama mimi, mimi ndio tajiri kuliko wote hapa. Kusanya mimi mali, nawaambia nitaka mchango wao mimi, sitaki mchango wao. Kwa hiyo wanikusanyie mali ya kazi gani? Na Makuraish wote wanitambua mimi nani kwenye mali. Qala Abu Jahal, akaona hapa sasa ashanyanyua ule ujahilia ndani yake, akamwambia faqul fihi qawlan yablughu qaumaka annaka munkirun lahu, basi zungumza maneno hivi Mzungumze vibaya Muhammad ili watu wote wafikie habari unasema nini. Maana anapotia fitna. Ah, huyo sijui alikuwa mwanafunzi wa Ibilisi huyu. Bila shaka. Amtia maneno, ashampandisha hasira, kisha mwambia sasa zungumza neno. Makuraish wote wakusikie kwa wewe umemzungumza vibaya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au annaka karihun lahu, au zungumza maneno ya kuonyesha kuwa wamchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala wa madha aqulu, niseme nini mimi? Niseme kitu gani ili wanielewe? Hapa akazungumza haki. Allahumma sayyiban nafi'an. Akazungumza maneno ya haki. Qala wa madha aqulu, niseme nini mimi? Fa wallahi ma fikum rajulun a'lama bil ash'ari minni, si utajiri tu, nitawaambieni kitu, wallahi hakuna katika nyinyi makuraish ambaye ajua mashairi kama mimi. Hakuna mtu ajua mashairi kama mimi. Kuna watu waona wakijua elimu ya mashairi washakuwa wanaoviona, wana makhurafia, akijua ilmu ya qawafi, mwana wa chuoni yule atunga mashairi. Hata Al-Walid ibn Mughira alikuwa atunga mashairi, ndio ashakuwa mwana wa chuoni, kafiri mkubwa huyo, muovu. Au atanga tena zungumza wazi, hakuna katika nyinyi makuraish ambaye ajua mashairi kama mimi. Mashairi ya Waarabu mnifundisha mimi. Wala a'lama birajazihi wala biqasidihi minni. Rajaz aina mashairi, mashairi yote hakuna anayejua kama ninavyojua mimi. Wala biash'ari aljinni, hata mashairi ya majini pia hakuna anayejua kama mimi. Wallahi ma yushbihu alladhi yaqulu shay'an min hadha. Wallahi nawapia maneno ya Mtume Muhammad alinisomea hayafanani na chochote katika aliyotaja. Huyu si mshairi huyu, na nyinyi mwajua aliyozungumza yale maneno ni haki. Kisha akasema wa wallahi inna liqawlihi alladhi yaqulu halawa, yale maneno aliyonizungumzia yana utamu wa ajabu, matamu bana. Basi kwa anaelewa, ikiwa mtu yuelewa, wallahi Qur'an maneno yake muweza kucheka au niseme muweza kutabasamu kwa ule utamu wa yale maneno yalivyopangika. Sasa hawa walikuwa ni kama nilivyotaja arabun aqhah, waelewa wazungumza nini. Amwambia Abu Jahl, maneno alinisomea mimi huyu yana utamu wa ajabu. Wa inna alayhi la talawa ay husnan wa raunaqan, maneno yake mazuri bwana, mazuri sana. Kisha akaendelea kusifu wa innahu la muthmirun a'lahu mughdiqun asfaluhu wa innahu la ya'lu wa ma yu'la. Wallahi maneno yako juu sana, hakuna anayeweza kuwa juu yake maneno haya. Wa innahu la yahtimu ma tahtahu, yavunja vunja kilichokuwa chini yake. Hata kama moyo wako ni mgumu ukasoma waelewa, yauvunja vunja ule ugumu katika moyo wako. Da, Abu Jahal akasikia maneno na yeye wajua kama ni hivyo kweli. Qala Abu Jahal la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi. Sawa, tushasikia, lakini watu wako hawaridhii mpaka umzungumze vibaya huyu. Bado tuko pale pale, we mtukane, kisha mimi nitatangaza kusema hivyo. Qala fad'ani hatta ufakkir. Huyu na ujahilia wake hataki kuonekana mpumbavu, kwa sababu akisema maneno ya kijinga watu vipi bwana, urongo wa wazi tu bwana. Subhanallah, jitu jahili, lakini ana ujanja hakuutumia katika kheri. Ule ujanja wake na uwerevu wake autumia katika batili. Leo kuna watu ambao ni Waislamu, akiwazungumza watu haki awazungumza kwa ujinga kabisa, kwa uongo kabisa. Hebu wewe muona mtu anketi mtu mzima, mawahabi hawampendi mtume, wewe si mjinga tu wewe, maneno gani wazungumza? Hata wale waliokaa chini wa kuangalia kidevu kaa embe, hujaeka chochote humu, utaona embe. Unajua embe? Ushaona embe lina manyoa? Labda kukwenu huko tuletee ilo embe lina manyoa.
Sikia kidevu embe, yani humu hamna kitu, embe hivi. Kisha kwamba mawahabi hampendi mtume, wewe unayempenda wewe, mbona hata ndevu una? Wamuiga mtume yupi wewe? Alafu chini waburuza bwana, buruza nguo zake, aburuza mpaka chini, aburuta mpaka leo kama sahii wakati wa mvua hapa akatoka nje atabeba tope. Kisha mnyosha mwenzake mkono, yule ampendi mtume. Sasa wale waliokaa chini yako wajua wazi wewe unayozungumza ni muongo, si kweli, si kweli. Washindwa na Al-Walid ibn al-Mughira bana, amekufa katika kufuru, lakini amechunga sana kumzungumza Mtume za sallam, kwa aogopa asije akasema kitu akaonekana mtu mzima yule ashaanza kupitwa na wakati. Azungumza nini bwana? Kwa wacha mfikirie. Sasa kule kufikiria kwake sio kuwa eti atakuja na haki, afikiria aseme neno gani ambalo kidogo litafanana na kuwa ndiyo hivyo, asionekane yeye mjinga, na ni mjinga hivyo hivyo. Fada'ni hatta ufakkira. Falamma fakkara qal, yule bwana akakaa akafikiria akasema, hadha sihrun yu'thar ya'thuruhu an ghairihi, huu ni uchawi ambao ameupokea kwa wengine. Kwa ni uchawi ameupokea kwa wengine kisha yuusema. Kwa nini? Wewe huoni bwana mtu akisilimu yuachana na watu wake au mbali na watu wake. Uislamu umetenga baina ya baba na mtoto, baina ya ndugu na ndugu yake, na hii ni kazi ya nani? Kazi ya mchawi. Kwa hivyo huyu tuseme sisi nani? Ni mchawi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hizi aya katika suratul Mudaththir. Nitazisoma hapa nizieleze kifupi. Dharni waman khalaqtu wahida, niache peke yangu na niliyemuumba. Nimemuumba mimi peke yangu, hakuna mwingine aliyemuumba, niache tu na yeye. Allah sema niachie huyu. Waja'altu lahu malan mamduda, na nikamjalia awe na mali nyingi, ni mimi ndio nilimneemesha na hiyo mali. Wabanina shuhuda, na nikamjalia watoto wanaoonekana. Wanaonekana maana yake atembea na wao kila mali, kila mmoja jua watoto wake wale, atembea na wao kila mali yako na wao. Wamahadtu lahu tamhida, na nikamtengenezea mambo vizuri kabisa, mambo yake yamenyooka ya kidunia. Hizi neema zote nimempa. Thumma yatma'u an azid, kisha anatumai nimzidishie, bado tu halija kinai, nimempa kila kitu lakini hakinai, bado yuwataka tu. Kalla innahu kana liayatina anida, hasha, sivyo hivyo, kwani hakika yeye alikuwa akizifanyia ukaidi aya zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema maneno makali sana, saurhiquhu sauda, nitamuadhibu huyu adhabu asiyoweza au isiyowezekana, hawezi kuisubiria adhabu nitakayomwadhibu. Nitamtesa huyu na adhabu siku ya kiyama. Kisha akasema innahu fakkara wa qaddar, kwani yeye hakika yeye alifikiria na akakadiria. Pale alipomwambia Abu Jahal niwache nifikirie, faqutila kaifa qaddar, basi ameangamia vipi alivyokadiria, vile alivyofikiria ameangamia. Thumma qutila kaifa qaddar, tena ameangamia vipi alivyokadiria. Thumma nadhara, kisha akaangalia, katizama, akawaza. Thumma abasa wa basar, kisha akakunja uso na akanuna wanuna. Thumma adbara wastakbar, kisha akaipa mgongo haki na akafanya kiburi. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar, na akasema haya si chochote isipokuwa ni uchawi ulionukuliwa kutoka kwa wengine, akaubeba yeye akaufikisha. In hadha illa qaulul bashar, haya si chochote isipokuwa ni kauli ya binadamu, ni kauli ya kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala akamwahidi huyu kuwa tamuadhibu, akasema sauslihi saqar. Kwa maneno haya aliyosema Nitakuja mtia kwenye moto wa Saqara. Ila akhir alayat. Wa Allah akashukisha hizi aya kueleza kuhusu huyu bwana Al-Walid ibn al-Mughira. Muda umesonga, lakini nilikuwa nataka kuzungumza kitu hapa. Makuraish, da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoanza na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akawa na nashati ya ajabu sana katika da'wa. Hapati nafasi ya kufanya da'wa isipokuwa atasimama awalinganie watu katika hii dini kokote kule. Sasa ulikaribia msimu wa haji, na walikuwa wakifanya haji tangu wakati ule, pamoja na kuwa wakifanya shirki ndani yake, lakini walikuwa wakifanya haji sababu ni katika bakia ya zile ibada zilizokuwepo tangu wakati wa Ibrahim alayhi salam, wakati ya ushirikina ndani yake. Sasa msimu wa haji huja Waarabu kutoka kila pembe, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Sasa wakija pale watapata information, watapata maneno mazuri pale. Si ndo kuna yule baniani wa kule India, yule klipu yake naona watu waisambaza, asema ikiwa tutaka kuwashinda Waislamu mwanzo sisi tuvamie ile Al-Kaaba, tuvunje ile, tumalize ile. Wewe nenda kale chana bateta, kula chana bateta ushibe na gati ya zile na gilebi, kisha ukalale. Una wazimu wewe. Yaani wewe wafikiria waweza kuikaribia Al-Kaaba na hao Waislamu wote watakao kufungia mkono hivi, waje na kitambi chako hivi uvunje. Kuna watu akili zao mbovu sana. Tena watia moto kweli, penda piga fujo kweli kweli. Hapo pale andikwa mpaka tukaivunje ile. Allahu musta'an. Saa nyingine shibe mbaya. Alafu angalia wale usile vitu vya gesi gesi. Wala itwaje ile? Uje chana ile ina kunde kunde ile na nini. Sasa ukizidiwa na gesi ikawa haitoki ile gesi, ndio zungumza maneno kama haya yasioeleweka. Yaani klipu jamaa aweza kufanya nini sasa? Ajifurahisha tu. Almuhimu, so pale ndio watu wakusanyika kutoka kila sehemu ya dunia. Na hivi karibuni ndio imezidi kuwatia dhiki, kwa sababu subhanallah, ilikuwa kitambo kuna msimu fulani watu wajaa, msimu fulani. Sasa hivi kila siku kwa jaa. Si haji, si Ramadhani, si kunjaa kila wakati. Kila siku ni hakuna off season. Watu wamejaa. Milango imefunguliwa hivi, njooni watu waje. Alhamdulillah. Neema. Sallallahu min fadli. Almuhim, Makuraish wasiwasi wao walikuwa wakija wale wakimsikia, kwa sababu wao wajua kuwa maneno anayoyazungumza ni ya kweli na yatawaathiri Waarabu, na yakiwaathiri wale wakasimama dhidi yao, waweza vipi wakusimama dhidi ya Waarabu wote kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hapa ikabidi watu wapange njama. Ile njama nilikuwa nataka kuieleza, lakini naona wakati umesonga, nitakuja kuwaeleza inshallah. Ile njama iliyopangwa kwa ajili ya kuzuia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msimu wa haji. Wao wajua atasimama, atawaambia watu, atazunguka kwenye masoko, atawatangazia watu dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi mpaka masokoni, enda mpaka sokoni kwa kuwalingania kule waliko, yuenda kuwafuata. Sababu hamu yake yeye nini? Ni kuwa watu wafikiwe na huu uongofu, ni kheri kwao. Lakini ule upinzani aliopata wa ajabu sana. Na yeye ni kiigizo chema kwetu sisi. Kokote mwanafunzi wewe wa sunna, ukisikia wahitajika uende ukafanye dawa, nenda. Inshallah kuna watu wawili watatu tu watakusikiliza, lakini wataikubali ile haki, huenda ikawa ukawa sababu wewe ya kuwaokoa kutokamana na shirki waliokuwa nayo, kutokamana na bid'a walizokuwa nayo. Changamka. Kuhitajika bwana khatibu mahali fulani bwana, sawa, nenda. Maadamu unaweza kufika, utafika, nenda.
Kawahutubie, waambie umuhimu wa tauhid, wakataze kutokana na shirki, walinganie katika sunna, wakataze bid'a, wafundishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa hakadha. Sababu hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hawachi nafasi yoyote ya da'wa isipokuwa akiitumia ile fursa. Sasa fursa imekuja kubwa, haji hiyo, watu watakuja wengi. Makuraish wakakaa mkao wao ambao tutaueleza insha Allah katika kikao kitakachokuja insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.